أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه يا حبيب الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادة المستمعون الأفاضل. أسأل الله كما جمعنا في هذا التلفاز أن يجمعنا في جنات فردوس ورياض الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لازلنا نتحدث عن حياة رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، لكن قبل أن أدخل في حياته مباشرة علي أن أعود في بعض طموحات أو في بعض مقالات التي أترككم في قصة الماضية. Kabla ya kuzungumza habari ya mtume wetu Muhammad, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa hayati yake, ya maisha yake na mambo aliyopitia mtume wetu Muhammad, lazima kwa upande wangu nirudi nyuma katika sehemu ambazo nimeziacha katika habari ya kisa kilichopita kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulizungumza ya kwamba Abdul Muttalib tayari Allah ameshamruzuku mjukuu kutoka kwa Bibi Amina binti Wahab, kwa sababu tayari babake mtume tumeshamzika na ameshakufa takriban miezi miwili iliyopita katika ardhi ya Madinata Yathrib. Na tukaona pia katika maisha anayopitia sallallahu alayhi wasallama, katika mwanzo wake kumetokea tukio kubwa kabisa. Yani mwanzo wa maisha ya mtume limetokezea tukio la watu wa Abraha kutaka kuja kulivunja Kaaba tukufu, lakini kutokamana na utukufu wa Allah na kutukuza uzao wake, rehma na amani zimshukie juu yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikraman liwiladatihi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kutukuza uzao wa mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, akawaangamiza jeshi lile lote lililokuja kwa lengo baya pale Makka. Lakini usiku huo wakati unatimia, Bibi Aisha anatupa kisa kidogo katika habari za visa. Bibi Aisha anasema hapo kabla ya mtume usiku huo anozaliwa, Bibi Aisha anatuelezea, kana liyahudi min madinata Yathriba yattajiru fiha Makka, kulikuwa kuna Myahudi mmoja ambaye alikuwa akiishi zake Madina, amekuja Makka kwa lengo la kufanya biashara. Bibi Aisha anatueleza kuna Myahudi alikuja kufanya biashara yake pale Makka. Myahudi huyu alipofika zake Makka, akawa anaangalia zile dalili zilizopo, dalili zilizokuwapo, kwa sababu mtume anatuorodheshea kwamba Mayahudi walikuwa wakifahamu dalili za ujio wake mtume. Alikuwa akifahamu Mayahudi. Kuna bwana mmoja anasema akiwa yupo zake njiani anakwenda zake katika ardhi ya Uyahudi, katika ardhi ya Madina, naam, katika ardhi ya Madina, akawapata watu wanazungumzia kuhusiana na habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wale wanazungumzia habari za ujio wake. Kuna mtu mmoja anasema hii nyota nyekundu iliyochomoza Wallahi qad talaa au qad kharaja ala hadhihi al-ummati al-akhira an-nabiy walam yabqa illa Ahmada. Hii nyota nyekundu hii inathibitisha ujio wake mtume huyo wa umma huu wa mwisho, wala hakubakia mwingine isipokuwa Ahmad. Kuna bwana mmoja akasema, bwana huyo anatoka katika kabila la Ashhali, akasema wama sifati kalmustahzia, yani ni mwenye kufanya istihza, lakini anasema wama sifati, sifa zake ni zipi? Akasema sifa zake yeye huyu bwana, laisa lahu kabirun wala saghirun, yani laisa lahu tawilun wala qasir, si mtu mrefu wala si mtu mfupi, si mkubwa wala si mdogo, yani atakavyokuja katika hii ardhi, yani si mrefu wala si mfupi. Wa fi unuqihi, wa fi atiqihi, katika shingo yake asaifun, kuna upanga wake. Wa fi katfaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun, katika mgongo wake kuna alama yenye kuthibitisha utume wake. Wa fi hadha albiladi muhajiri, na katika mji huu atahamia. Sasa huyu bwana aliyekwenda katika hii ardhi ameyasikia yote kutoka kwa hawa watu wanaozungumza, walikuwa ni Mayahudi. Akarudi zake sasa, huku njiani yale maneno bado yanamzunguka katika akili yake. Akaja akampata bwana mmoja anaitwa Zubair ibn Bata, akasema wallahi inna hadha ahmar alkawkaba, hii nyota nyekundu, yuthbitu anna mauluda nabiyya ummata alakhira mawjuda, yani inathibitisha kwamba utume wa mwisho tayari umeshatokea, yani mtume wa mwisho ameshatokea. Wala yabqa ahadan illa Ahmada, wala kubakia mwingine yeyote isipokuwa Ahmad. Wa fi hadha albiladi muhajir, na katika huu mji atahamia akiwa yupo na kipando chake. Basi mtoto wa huyu bwana aliyasikia maneno haya alimueleza habari hizi mtume wakati mtume ameshahamia Madina. Mtume akasema lau aslama Zubair ibn Bata la aslama dhawuhu min ruasai lyahudi fa innahu hum lahu tabau, wa angelislimu huyu bwana anaitwa Zubair ibn Bata, basi wallahi wangelislimu Mayahudi wote, kwa sababu huyu wanamfuata, yani wamempa kipaumbele katika maisha yao Zubair ibn Bata. Kwa hiyo ilikuwa zipo baadhi ya alama zinazothibitisha utume wake mtume kuwa utaonekana kwa kuchomoza nyota, star anakuja duniani. Kwa hiyo ile star walioiona wao kumbe ni star wa umma mzima. Zubair anaonesha star, anaonesha nyota kwa watu wake. Ni nyota ambayo ni mtume wetu Muhammad, na nyota hiyo ni nyekundu yenye kuonesha utofauti na nyota nyingine zote. Allahu akbar. Leo tuna mastaa wetu duniani, tuna nyota zetu duniani, lakini hakuna star nyingine kama nyota ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana katika mastaa maarufu duniani bwana mmoja aliyeandika kitabu chake anaitwa Michael Hart, katika mastaa maarufu duniani namba moja alimtaja Nabiyullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo star. Huyu bwana ni kafiri Michael Hart, lakini anasema namba moja ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namba mbili akamtaja bwana mmoja anaitwa Isaac Newton, na namba tatu akamtaja bwana mmoja au mtume wa Allah anaitwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Ukisoma silsila ya mastaa maarufu duniani mashuhuri ambao wamekuwepo, utampata namba moja wao ni Mtume Muhammad. Hakuna biladi lolote, hakuna mji wowote isipokuwa utasikia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sayyidul umma, ni bwana wa umma mzima. Kwa hiyo huyu bwana alipoona hii nyota akawafuata yule bwana aliyekwenda kufanya biashara zake Makka, akawafuata Mayahudi waliokuwepo katika Darun Nadwa pale Makka. Alipoingia akawaambia, ya maashara alyahudi, Hal balaghakum fikum fi hadhihi lailata mauluda, hivi imekufikeni katika habari yoyote katika usiku wa leo kwamba kuna uzazi umekuja, yani uzao umekuja? Wale wakasema wallahi ma na'lamuhu, sisi hatujui mambo hayo bwana. Huyu bwana akawajibu, Allahu akbar, Allah mkubwa kweli kweli. In kana au idha akhtaakum fala ba'sa, ikiwa munakosea hamujui kwa hayo basi hakuna tatizo. Wallahi qad wulida fi hadhihi lailata annabiya au naam annabiyata alummata alakhira wama baqiya illa ahaba, katika usiku huu wa leo amezaliwa kiumbe ambaye ni mtume wa mwisho na anatokea katika huu mji, na huyu atakuwa ni nabii wa umma huu wa mwisho. Wale wakasema itakuwaje mambo haya? Fatasaddau, wakapata fadhaa, hata yataajabuna ma yaqulu hadha alyahud, mpaka wakapata ajabu kweli kweli kwa anayoyasema hawa Mayahudi. Falamma rajau kulla wahidun minhum fi baitihi, waliporudi sasa katika nyumba zao wale, fa akhbaru kulla wahidun min manzilihi, wakaenda kuwapa habari kila ambaye yupo katika nyumba yake. Wale wa katika nyumba wale wakawapa habari wale ambao wamepewa habari hili na Myahudi. E bwana, nahnu sami'na anna fi baiti Abdallah qad wulida waladan, sisi tumepata habari kwamba katika nyumba ya Abdallah amezaliwa mtoto, na mtoto huyu amepewa jina na Muhammad na babu yake. Fatajtamau, wakakusanyika wote wale wote Makuraishi wakakusanyika, wakasema wallahi hal balaghakum fima akhbarakum alyahud, hivi mmepata habari kwa yamekufikeni kwa yale aliyokupeni habari Myahudi? Wakasema naam. Wakamfuata Myahudi yule wakampa habari fayukhbiruhu alkhabar, wakampa habari ya kwamba kweli. Wakasema, Myahudi akasema itba'ni, nifuateni mimi, hata arahu, mpaka tukamuone. Walipofika katika bibi nyumba ya Bibi Amina, wakasema kumwambia Bibi Amina, ya Amina takhruji ibnak, ewe Bibi Amina, mtoe mtoto wako, mtoe mtoto wako aje hapa. Bibi Amina akamtoa mtoto wake. Fashafaku an dhahrihi, fashafaku lahu an dhahrihi, wakamgeuza katika mgongo wake, kwa sababu Myahudi yule aliwaambia, Myahudi yule katika maneno aliwaambia maneno yafuatayo: wa fi dhahrihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna arafa fursi, na mtoto huyu katika mgongo wake kuna alama wazi wazi inayoonyesha kwamba yeye ni mtume wa mwisho, kama vile watu wa Fursi walivyoifahamu. Wala yardau lailataini, wala hanyonyi usiku mara mbili, yani usiku miwili, hanyonyi usiku miwili. Lianna ifritan min aljinni adkhili asbi'ihi famanahu radhaa, kwa sababu Iblisi min aljinni anakuja kuweka kidole chake katika mkinywa chake, halafu mtoto yule anazuia kunyonya. Ndio maana ikawastajabisha habari hii, wakaifuatilia wale Makuraishi. Walipoijua wakamfuata Myahudi, wakasema kweli yupo huyo kijana. Wakenda kumfuata kijana yule, wakamgeuza katika mgongo wake, wakamkuta ile dalilu nubuwa, mtume katika mgongo wake kuna alamata nubuwata al-akhira, alama inayothibitisha kuwa yeye ni mtume wa mwisho. Baada ya kuyaona yale, wakamwambia Myahudi, sasa hivi mmeamini? Myahudi akawaambia, sasa hivi mmeamini kwamba kaletwa mtume wa mwisho? Wote fasafaku, wakaanguka, wakapata ajabu kweli kweli. Myahudi akasema, wailakum, muna nini nyinyi? Qad dhahaba nubuwata min bani Israila, unu utume umeshaondoka sasa katika utawala wa Bani Israil, ni utume sasa hivi umekuja kwenu kwa watu Arab. Wallahi la yastuna sutwatan la yastuna sutwatan wa yusri'a khabarihi min mashriqi al-ardhi wa min maghrib, min mashriqi al-ardhi wa magharibaha, habari zake kijana huyu zitaenea duniani, mashariki ya ardhi na magharibi yake. Bibi Amina katika kipindi ambacho Mtume Muhammad yuko tumboni, Mtume mwenyewe anasema katika kauli yake, wa ru'ya ummi allati ra'at hina humilat bi Fa innaha ra'at au kharaja minha nurun adaat lahu qusuru Sham wa ru'ya ummi allati ra'at hina humila bi kharajat alaiha au kharajat minha nurun adaat lahu qusuru Sham. Bibi Amina katika ndoto yake, Mtume anasema na Bibi Amina katika ndoto yake alikuwa akiona wakati amenibeba mimi nuru, mwangaza mkubwa ukimchomozekea yeye Bibi Amina. Mwangaza huo ulikuwa ukitokea katika sehemu za Sham, kusuru Sham, katika makasri ya Sham. Mwangaza ule ulikuwa unakuja kumfika yeye Bibi Amina, mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Amina alipokuja kuulizwa ilikuwaje habari ya ujauzito wako, anasema wallahi ma raaitu shay'an min at-ta'ab, sijapata chochote katika tabu, wala mushghila, wala haikunishughulisha mimba hii. Lakini kitu cha kufadhaisha zaidi, wallahi anni raaitu rajulan ataitani, nimemwona mtu ananijia, yule mtu alafu alikuwa akiniambia ya sayyidata Amina, ewe Bibi Amina, qad humilti, kwa hakika wako umebeba, fi batniki, katika tumbo lako, annabiyu hadhihi al-ummata al-akhira, mtume wa umma huu wa mwisho. Fa idha waqa'at lahu fil ardhi, ukisha kumzaa sasa katika ardhi, sema maneno yafuatayo. Quli lahu, sema kumwambia mtoto wako maneno haya, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli dharri ahid wa min kulli raid wa min kulli jabbarin anid au wa min kulli raidun wa min kulli jabbarun raid yadhidu anni dhaid fa innahu inda alhamidu majid hatta atahu qad ata, hatta arahu qad ata almashahid. Mwambie maneno hayo, uidhuhu bilwahid, ninamkinga yeye mtoto wangu huyu. Huyu mtu aliyekuwa akimjia Bibi Amina kila siku akimuona, alikuwa akimwambia Bibi Amina, umebeba katika tumbo lako mtume wa mwisho, basi utakapomzaa mtoto wako huyo mwambie maneno haya, uidhuhu bilwahid, kwanza mhifadhi na Mola mmoja ambaye ni Allah, min kulli sharri hasid, na kila shari za hasidi zimepuke, wa min kulli abidin raid, na katika kila ubaya wa yule kiongozi muovu. Yazidu anni dhaid fa innahu inda almajidu inda alhamidu majid, kwa sababu yake yeye kwa mhimidiwa ni mzuri wa kufanya hayo. Hata arahu qad ata almashahid. Bibi Amina alikuwa anasema mimi nilikuwa nikiona hayo na huyu mtu alikuwa akiniambia maneno hayo. Haya mambo yalikuwa yanatokezea katika asri ambayo mtume anataka kuzaliwa. Sasa tukirudi, tumemwona babu yake mtume ameshamuombea dua, na tumeshaona kitu cha ajabu kabisa alichokuja nacho Myahudi, akawapa habari watu wa Madina, watu wa Makkah, Makuraish. Sasa kawaida watoto wanapozaliwa katika ardhi ya Makka ilikuwa wanapelekwa zao katika ardhi ya Bani Saad. Wakifika kule Bani Saad ilikuwa ndio shamba kwa wakati huo huko. Wakifika huko wanakwenda watoto wale kulelewa, wakisha kupewa malezi mazuri kutoka kwa watu wa huko, malezi hayo yanafundishwa lugha ya Kiarabu. Katika malezi hayo wanapewa ile fasaha, na hata Imam Shafi rahmatullahi alaihi alipelekwa zake katika mji wa shamba kabisa. Alipokuwa akiishi Makka, kapelekwa shamba kwenda kusoma elimu mpaka mwisho wa siku, elimu ya lugha ya Kiarabu. Mpaka mwisho wa siku alikuwa akisema utitu ya waqitul qaridhi waduruh wa alayya iklilul kadami watajuhu, nimepewa yakuti ya maneno ya kuzungumza na mimi nimevalishwa taji la lugha ya Kiarabu, manake mimi ni mbora katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Al-Imam Shafi alikuwa ni mzuri wa kusema, ni mzuri wa maneno, ni mzuri wa kila kitu, Imam rahmatullahi alayhi Shafi'i. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida watoto wanaozaliwa wanapelekwa zao shamba kwa ajili ya kupatiwa lugha safi kabisa kutoka huko.
Na wakati huo lugha ya Kiarabu safi inapatikana shamba. Pale mjini tayari wameshaivunja vunja kawaida yake. Na ndio ilivyo, ili upate lugha basi uishi shamba. Ukiishi sehemu za shamba utapata lugha safi. Huko ndipo lugha inapozaliwa. Kwa hiyo Mtume na yeye sasa aliwekwa katika soko la watoto watakaopelekwa shamba kwa ajili ya kupata malezi huko. Na wanaokuja kuwachukua wanalipwa kutoka kwa wazazi wa watoto wale. Yani watu kutoka shamba wanakuja kuwachukua watoto wale, wanalipwa malipo yao kwa sababu ya malezi wanayoyafanya kwa watoto wale, kutoka kuwanyonyesha kwao mpaka utu uzima wao wanaporudi majumbani kwao watoto wale. Kwa hiyo sasa na Mtume akawekwa katika soko. Huku shamba watu washapewa tayari kwamba washapewa habari kwamba watoto wapo Makka, mwende mkawachukue. Kwa hiyo watu kutoka shamba kule wakaja zao mbio, na mtu wa mwanzo kutoka huko shamba kuja zake pale Makka ta Madina ta Makka mjini Makka alikuwa bibi mmoja akiitwa Halimatu Saadia, yeye na mume wake akiitwa Haritha ibn Saad. Wamechukua punda wao, alikuwa ni mgonjwa sana punda wao huyu, wakapanda usiku mkubwa, wanaelekea zao Makka, at least wafike mapema wawapate wale watoto ambao baba zao katika mji wanatajika, wana hadhi, ili wakisha kuwachukua watoto wale katika malezi watakaoenda kuyafanya, basi posho lao litakuwa ni kubwa. Lakini akimwona mtoto ni dhaifu dhaifu, baba yake pia ni dhaifu, wanajua kwamba pesa watakuwa hawapati sana. Basi bibi huyu alitoka alfajiri kubwa na mume wake Haritha ibn Saad, Halimatu Saadia na Haritha ibn Saad. Wakatoka mbio kweli kweli wakiwahi Makka. Lakini cha kustajabisha, kutokamana na hali ya punda wao mbovu, mgonjwa, hendi vizuri, kama gari bovu manake, kienda naanguka chini. Wakae dakika 10 apate uhai wake vizuri, waondoke zao. Wale watu wengine kule Makka kule Saadi, kule Bani Saadi wakainuka usiku na wao wakatoka wakawapita. Walikuwa wa mwanzo kutoka, lakini wakawa wa mwisho kufika kule. Wakifika watoto wote washachukuliwa, akabakia mtoto mmoja tu katika sehemu ile ya soko. Ni mtoto gani huyo aliyebakia hapo ambaye Halimatu Saadia atamchukua na mume wake ama watamwacha? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin.